And of course today niko na mwenzangu pale anaitwa Mursil Mursal, kijana kutoka Qatar, ametembea Dubai, yani ametoka kila mahali, na katikati tuko na mwingine bazu kabisa, yani hata siwezi ongea Kiswahili. Ladies and gentlemen, Mursil, hebu wasalimie kwanza before tung'oe nanga hapa.
Yeah.
Hello guys, amazing people, kama kawa kama dawa manze, the first informative online TV show guys. Na tuko na pale pale Nairobi Gossip himself manze, na pia hapa tuko na Omwami atakuwa atupeleka na rada, mzee amepotea wapi, si ndio? Atakuwa anatuambia ajago life yake aje pale hivyo nje. Atakuwa anatuambia kama ana pay tax au bado, si ndio? Kwa maana manze tuko sahi world of taxes mtu wangu.
Haya, tung'oe, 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 tuanze, tuanze.
Anyway guys, manze Don, tuanze wapi Dan mtu wangu? Tuanze kazi.
Omwami, kwa majina kamili unaweza elezea hii koti, wewe ni nani?
Yo. Yes. Mahakama, mimi naitwa Kevin Omwami Aswani, majina yangu ya ID, alafu pale jina ya stage naita Omwami. Alafu sasa saizi niko na AKM pia, Dr. Babu.
Dr. Babu.
Ndo habari ya mjini sasa.
Hai. Babu, babu, ngoja, ngoja, twende polepole Omwami. Wewe uliingia Nairobi which year?
Okay, Nairobi nimekuja, lakini rasmi kuingia kama kuishi na kufanya fanya shughuli zangu nimeingia 2016 rasmi.
Yeah.
Rasmi.
Oh, umeingia 2016 na mimi nimezaliwa Nairobi na sijai make it. Na wewe umeingia 2016 na usha make it. Hebu niambie unakuja kumeet na Butita aje? How did you come to feature in that show, My Ex?
Oh, okay. Sasa mimi nimekuwa pale Churchill Show kama mko na kumbukumbu fresh, nimekuwa pale kwa Churchill Show, niliingia Churchill Show 2014.
Yeah.
Alafu nikapiga 2015, alafu sasa nikakolea vizuri sana and then 2016 ndo nikakuwa nimepatana na Butita. Si ati kwamba tulikuwa tumekutana awali, tulikuwa tumekutana, lakini sasa ule uswaiba huko umenata sana fresh. Sasa ikabidi tumejuana vizuri 2016 pale, hata akanihost.
Eh.
Akanihost kwake pale fresh, tukakaa naye kama miezi 6 hivi takriban kwake.
Ulikuwa unalipa rent? Half half rent.
Ule, no, ule ni swaiba tu aliniambia bana, sasa unaishi Nakuru, unatoka Nakuru kila wiki ukikuja kupiga show pale Churchill Show. Sasa kuna kipindi pale tumekuwa marafiki sana. Sasa anakuwa anapata kama show zile za corporate. Alafu anataka kunihusisha, kinipigia simu niko Nakuru. Kinipigia simu niko, akaniambia hapana bro.
Eh.
Sasa toka Nakuru ukuje huku hivi angalau uspread wings kidogo.
Move in.
So ndo akaniambia, so vile nilikuja, okay, hakuniambia rasmi nakuja ni kuhost, hapana.
Eh.
Ilikuwa si twende basi hata ujue maskani. Tunakwenda tunajua maskani, tukatulia kidogo. Piniko tuko na urafiki tena sana na DJ Shiti. So tunaingia pale kwake tunatulia. Then baada ya hapo hivyo sasa ndo akaniambia kuliko kuwa kwenda kila siku Nakuru, wewe kuwa unatulia hata hapa hivi sometimes inakuwa fresh. So tukakuwa mabeste hivyo, tunakaa pamoja, tunaunda mistari, tunakwenda Churchill Show. Unajua sasa kuna kitu inatuweka pamoja ile
Na ukweli kabisa.
Eh, eh.
Churchill Show. Sasa na pia yeye kwa Churchill Show alikuwa one of the creative team. Sasa tunatoka nyumba moja, lakini tena anafika pale ananisikiza mistari.
Eh?
Ushaona?
Eh.
Maana yake alikuwa pale kwa ile creative team. So mimi tukakuwa na urafiki sana hivyo. Wakati huo nilikuwa na chapa Kiswahili sana. Nikiwa nao tukizungumza sana na DJ Shiti, tulikuwa tunapenda kuzungumza Kiswahili sana. Sasa alikuwa anapenda wakati nilikuwa nafanya kitu fulani inaitwa mtazamo. Hasa ananiambia hebu nipatie mtazamo juu ya YY. Namwambia nampatia mtazamo. YY ni mshikaji fresh, ako fit nini nini nini. So alikuwa anaona anapenda hiyo angle ya Kiswahili, especially tukiongea na DJ Shiti.
Yeah, yeah.
Sasa akasema kaka, hiyo siku moja hicho Kiswahili lazima tukipachike mahali hivi. Hivyo tu sasa tumekuwa marafiki, tumepiga show, alafu sasa akakuja akanihusisha kwa nini, kwa ma ex.
Eh, eh.
Alinipatia episode moja tu pale kwa ma ex, akaniambia kuja uwe mchumba Anstella pale, alafu mimi nilikuwa nishapigwa kick outside, lakini sasa wewe ndo unamiliki mali rasmi hiyo time. Sasa wewe kuja, alafu mimi nitakuwa nakuja kunyapia nyapia kidogo pale.
Eh.
Tukapiga, sasa nikapiga Kiswahili pale ikakubali.
Eh.
Sasa vile ilikubali, akakuwa tena anaandika Anasto tu.
Eh.
Sasa akanipigia simu akaniambia, kuja maskani, kuna project ninapiga, njoo nikuonyeshe.
Mm.
Sasa alikuwa ameandika sijui episode 1 tu hiyo ya Kasipul.
Eh, eh. Eh.
So akaandika akanambia, kuna story hii inakwenda hivi, itakuwa ya Manase, itakuwa noma sana. Alafu pale nataka nikupatie part utacheza Kama mganga wa kienyeji.
Exactly.
Utacheza kama mganga wa kienyeji.
Before tuendelee hapo kwa mganga wa kienyeji.
Naam. Naam.
Bro, kwa familia yenu kuna mrogi?
Niambie.
Kuna mtu anaroga, kuna mganga, kuna juu
Kwa maana kuna talent hapo, kuna talent hapo kwa mrogi hapo.
tuambie.
Sidhani kama mtu anaweza sidhani kama
Omwami usidanganye, tuseme tu kweli. Omwami. Hizi hauwezi kuwa na hiyo si script. Ile iko kwa script, bro.
Iko live.
Ilikuwa live, like anasema bro, sema tu kweli.
Naomba mnipongeze. Naomba mnipongeze. Sitoki kwa familia ambayo labda ina wachawi, sitoki kwa familia ambayo ina watu wa urogi ama wa mazingaumbwe ama wa mbwembwe fulani, hapana.
Naam. Aha. Naam.
Mimi natoka tu kwa familia nzuri, wana maadili safi ya kijamii, lakini naomba mnipongeze kwa sababu nilipochukua ile part nilifanyia kweli, nilifanyia haki.
Naam. Vile inafaa.
Sinaona ni kama tuna watch Hollywood sisi wote. Unapata huyu character hapa amepatiwa kama jambazi fulani, anakuwa jambazi kweli kweli.
Kidogo hapo nikate kidogo.
Aha, yes.
Katika hiyo part unapata hiyo part ni wewe pekee unaipiga vizuri. Je, kulikuwa na audition yenye ulikuwa unang'ang'ana na mtu ama ulikuwa tu like umetokea tu ni wewe ndio ukapata hiyo part?
Oh, nimewapatia historia yangu na Butita kidogo ile ya Kiswahili.
Sasa alimweka tu hapo.
Sasa akaniambia nataka uje ufanye hiyo part ya madawa kienyeji.
Oha. Kiswahili ya daktari hapo. Naam, nakuelewa mwanangu.
Alafu sijui kama unaona ukitembea sana sana kwa mitaa, unaona hawa waganga wa kienyeji wameweka mabango zao kwenye, si ndio?
Waganga hawa. Kabisa, naam.
Mganga wa kienyeji mashuhuri kutoka Pemba nini nini. Sasa akaona najua Kiswahili fresh. Akaniambia sasa hii utapiga na Kiswahili. Hii show utaipiga na Kiswahili na nataka ukue Mswahili mganga wa kienyeji.
Yeah.
Amazing.
Ushaona? Sasa vile aliniambia hivyo, alikuwa ameandika tu episodes kadhaa. Alafu akaniambia sasa wenda ukaeti chini upigie tathmini hiyo character, alafu sasa tutakuja tuiwai. So mimi vile aliniambia hivyo, mimi nikakwenda nikaanza kuifanyia research. Kuifanyia research vile nita execute, vile nitaweka mbwembwe, vile nitafanya nini, vile nitafanya nini. So hiyo ikawa ni mambo yangu mwenyewe, najua vile na nitakuwa naweka.
Naipeleka, naam.
Alafu akamaliza script, akanitumia script. Sikujua hata ataniita babu, sikujua kabisa. Sasa aliponitumia ndo nikaona aya babu. Sasa kumbe naitwa babu hapa. Alafu sasa babu linaingiana vizuri na hiyo character.
Na hiyo nayo kabisa.
Alafu sasa nikavaa ile character vizuri sana.
Naam, amazing, amazing.
Ulivaa bana.
Alafu sasa nikaiwai.
Hiyo nguo ilikufit. Ni kama mlienda kwa tailor.
Kwa Taylor, kweli.
Anyway, tuvuke hapo kidogo.
Okay.
Omwami, wasichana huku nje kwa comment section walikuwa babu, mi nataka babu, mi nataka babu.
Yeah.
Waambie babu ameoa na watoto wanne huku nje. Waambie ukweli.
Kama alivyosema ama alivyotabiri, labda nitapata hao wanne na mambo kama hayo. Lakini yote 9 10 ni unajua hawa dada zetu ni wazuri sana na ndo watu ambao wanatusaidia biashara zetu zinakuwa.
Naam. Naam.
Kama ukianza kusema kwamba una nini, watakutamani wengi kwa sababu pia kazi ambayo unafanya inatamanika, si ndio?
Kabisa. Naam.
Alafu mimi ni mtoto wa kiume, so ukitamanika na mabinti inakuwa ndio tena ndio shwari, si ndio? Lakini kwa sasa ama unataka nijibu nini?
Kwa sasa.
Kwa sasa
Kwa sasa una date?
hata sema kwa maana
So nikisema nitadate mimi kwa sasa naweza waambia kwamba na date tu sanaa kwanza. Kwa sasa nina date sanaa na ndio maana inakuwa easy mimi kuwavutia tena sana.
Au Omwami.
Kwa saizi siwezi kuambia kwamba niko kwa mahusiano sana, hapana, ni kwa sababu hiyo muda hujafika.
Naam.
Lakini huo muda ukifika, ndugu yangu, mwanangu, tutapiga mpunga na nyinyi, yani nyinyi ndio nitawaita press briefing niwaambie bana, nafika wakati nivaishe
Nini?
Kona mama.
mtu shela bana, nipate heshima za mjini, sio?
Naam. Kabisa. Omwami, unapata kuwa umepiga sana shughuli na nani Butita sana, na pia amekuwa mdosi wako, amekuwa swaiba wako pale hivyo.
Niambie. Yeah.
Tungependa kujua unapenda Butita akiwa katika jinsi gani, karakta gani, akiwa mdosi wako ama akiwa rafiki yako, ama kuna karakta yenye akiwa mdosi wako tunaona kama fasihi simulizi. Ukiwa sokoni una lugha sokoni, ukiwa kule kazini, so tuambie tuweze kujua vile jinsi unashikamana naye pale kazini.
Kweli. Kazini uko na lugha ya kazini. Butita, okay, nampenda sana kwa sababu yeye ni swaiba, akiwa kama rafiki. Akikuja awe kama bosi wangu, inakuwa kama ni bonus kwa ule urafiki wetu.
Naam.
Akikuja akuwe kama CEO wangu katika project yoyote, anakuwa ni bado ni swaiba. Sisi unajua urafiki ndio umetengeneza kila kitu. So anything that comes on top of that, it's a bonus to our friendship.
Yeah, sure. Naam.
Ushaona? Unaona kama hata wakati tunacheza hizo character, mostly anataka mimi niwe pale juu. Kama unaona hiyo, ukiangalia kama Babu's Corner, ati Babu's Corner nini?
Anakupush.
Babu Aliniacha ni dominate hiyo sekta.
Babu.
Unacheki hata kama yeye daktari ni kidogo tu anaondokea.
Anakuacha.
Kidogo tu anaondokea. Maanake alikuwa amejenga hiyo nafasi ili niweze kutamba vizuri.
Ah, amazing, amazing, amazing.
Ambao ndio maana jina limekuja mjini. Hata pale kwa ma ex, unakumbuka akaamua kuniweka mimi niwe mchumba wake nani Anstella, lakini yako ni mtu ndio anahangaika hangaika huku nje.
Ex wake Stella.
Sasa sijui kama unanicheki.
Na nakupata vizuri.
Hapendi kuwa atiendo sasa na amekupea partner bado ndo anataka kudominate.
Ah, anataka kudominate aha, naam, ah.
Hapana, hapana, hapana. Nadhani unaona uswaiba wetu vile unaenda. So ikifika mahali anakuwa boss wangu, mimi naheshimu tu, lakini ule uswaiba wetu bado upo.
Tufike kwa pesa bana.
Yeah.
Kwa pesa watu wanataka kujua.
Yeah.
My ex ulikula ngapi? Anastoto ulikula ngapi?
Naam.
Na the next project Butita na kulipa ngapi?
Mbona tuna discuss mishahara zangu?
Unajua ulifanya kazi mzuri, Wakenya walipenda na deals zilitokea.
Yes. Deals zilitokea.
Mlitangaza Amco pale hivyo Realtors,
Wow.
Kweli kweli.
mkatangaza Airwave Properties pale kidogo kadhaa, mlifanya kadhaa, si ndio?
Ehe.
So ni pesa mzuri.
Unajua nikisema Butita alinipatia milioni 1, alinipatia milioni 2, alinipatia milioni ngapi?
So ni milioni.
Sidhani itakuwa imefaa ati kusema kwamba ina match na ile kazi ambayo alinipatia.
Kazi aliyopatia, naam.
Mimi kitu ambayo niliona kikubwa ni hiyo brand name.
Opportunity. Ah.
Oh,
Hiyo brand name inaenda ku attract millions.
Yeah, that's amazing.
exactly.
So for me naweza jibu hivyo upande wa kihela na, lakini yote 9 10 jamaa, yani wacha nikwambie Butita kabla apange kazi, yani yeye sinakwambia alinipigia simu kuniambia napanga hii project.
Naam.
So tayari alikuwa ashajua mimi nitakulipa hivi, nitakuzawadi hivi na nitakujenga hivi. Lakini cha msingi alitaka kwanza nitokee pale ni brand name, nitokee na jina fulani, na hiyo Kiswahili aifanyie justice.
Pale brand, exactly.
Ushaona? Akanipatia part, akanijenga.
Alikujenga.
Sasa mimi nikienda hata nikule milioni 10 kule mbele, ni labda mimi niombe radhi, nimwambie ah, kaka bana, acha nikuchunie hizi manake ulinipatia deals pia tumepata ambazo hata kama anaweza kuwa alinipa milioni, kuna zingine nyingi zote zimekuja juu
Yeah, that's amazing.
Juu yake.
mbali na hizo labda zile alinipatia ama vitu kama hivyo. Ushaona? Yeah.
Babu, before utoke, za ndani zinasema Butita anarudiana na ex wake.
Niambie.
Najua hizo wewe ndio swaiba wake. Umetuambia wewe ni swaiba. Unajua wananatiana ni masaibu.
Wananatiana sana, wananatiana sana, maswaibu wananatiana sana, wananatiana sana.
Ati wananatiana sana. Ex wake sana ni mgani ndugu yangu?
Wote tuambie.
Kuna ule tu wewe tuambie juu sasa unajua tunashangaa.
Sasa wacha nikwambie, kama kuna kitu ambazo siwezi wapatia ama siwezi waambia, yani ni masuala yake.
Aha. Naam. Naam.
Sasa umesema za ndani. Sasa hizo zake ni za ndani.
Naam.
Si wewe ni swaiba.
Alafu mimi ni swaiba, lakini imagine unajua tumekuwa busy pia na kila mtu ana mambo yake.
Naam.
Do you know, nikikwambia tangu tufanye ile cut, it's a wrap, episode 13 hatujaonana na Butita.
Amazing. Yeah. Kila mtu aenda zake.
Hatujaonana na Butita hivi.
Amazing.
Na SPM.
Hata leo ndo nataka nikuje, labda tuone kama tunaweza pata. Maana mimi nimekuwa na shughuli zangu Nakuru, Mombasa na vitu kama hivyo, hatujaonana.
Oh.
Sisi tunapigiana simu dakika 2 shaisha, dakika 2 shaisha.
Oh.
Lakini siwezi kudanganya, si mambo yake kama ya mahusiano nini ndani pale kidogo nitachemsha.
Haya.
Sijui kama nitakuwa nakwambia Niambie kaka.
Amazing. Babu mwenyewe, kuna pale hivyo vijana pale wanakuangalia pale mtaani kwako, si ni Coast, si ni area gani, wanapenda kuiga kwa maana Kiswahili yako inavutia nini pale hivyo.
Kweli.
Ungependa kuambia ni hao vijana wenye wanakuja katika sanaa? Samani mwenyewe, Kiswahili yangu kidogo.
Na
Nitawaambia kwamba umewezesha ndugu yangu. Kiswahili kwamba ni kitu, ni lugha, si tuna lugha mbili ya Kimombo na Kiswahili ya taifa, sio?
Yeah. Naam.
Sasa mimi niliamua kuchukua Kiswahili nikakipigia msasa vizuri na nikakitumia kwa kazi zangu, ndio maana kikanata vizuri.
Kikanyoka, na kabisa.
Sasa wale ambao wanataka kufanya kazi ya sanaa, ukishaamua maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge, si ndio? Kama umeamua kuja kwa sanaa, piga sanaa mpaka ikubalike. Yaani piga sanaa mpaka ikubalike. Ushaona, usiogope, usikuwe na hali ya mshike mshike ati unataka kufanya ama ufanye unabahatisha. Hapana. Ukiamua kufanya, fanya. Nyinyi si mmeamsha hizi channels, si ndio?
Yes. Naam.
Mbona usimame leo?
Yeah.
Ni kuendelea, utapata challenges na vitu kama hivyo, lakini cha msingi ni go back to the reason as to why you started
Amazing.
Haya.
and then keep on pushing.
Now, haya, ukimalizia hebu waeleze watu wanaweza kukupata wapi na corporates wanaweza kukupata wapi, YouTube kama unafungua channel ama bado utakuwa pale kwa swaiba wako.
Sasa Okay, sasa mimi kwanza nashukuru SPM Buzz, nashukuru Butita, nashukuru mashabiki wangu wote na pile cast ya Nastoto tulisapotiana sana ndio tukatoa kitu kizuri.
Yeah.
Nashukuru Wakenya wote kwa kutusupport tangu tuingie kwenye limelight mpaka sasa hivi. So mimi kwa mitandao ya kijamii unaweza nipata kama Omwami Dr. Babu kwenye platform zote, na pia na YouTube channel yangu ambayo inaitwa Omwami Dr. Babu. Ingia pale subscribe, maanake pia na show yangu mpya inaitwa Babu's Corner. Sasa Babu ana kona yake ambayo ana interact na watu kutoka tabaka mbalimbali, wasanii, waigizaji, wanabiashara na vitu kama hivyo. So naendelea kutoa kila Friday, hata kesho nadondosha mzigo mwingine pale, watu waingie pale YouTube wafurahie sana, na tuko hapa kwa entertain.
Amazing. Tukimalizia, kama kawaida wanasema kilicho na mwanzo hapakosi mwisho. Babu, what's keep you moving manze? Nini nafanya like kila kila wakati unatoa vitu na kila siku unaendeleza?
The fact that I create an atmosphere for myself to grow, to be creative, alafu sina mipaka. Mimi nikifikiria ninafikiria mbali zaidi, ushaona?
Yeah.
Na since nilijiingiza kwenye hii game, kitu ambayo inani keep going ni Mungu pia, kwa sababu talanta ninayo, alafu pia asante sana, asante sana.
Amazing. Amazing, amazing.
Sawa sawa. We are done.
Anyway guys, manze, that was Babu mwenyewe Omwami.
Asante, asante sana, asante, asante sana.
Yes. Amazing.
Nipe contact ndio nikiwacha.
Chukua contact. Ukirusha tunaingia pale tunaweka.
Yeah. Pia mimi niko kwa Nairobi Gossip. Natoka.